Tea farmers in Zone 5 and 6 in the Mount Kenya region are raising concern about the continued drying up of the tea plantations due to the harsh weather conditions being experienced. The drying up of the tea plants has seen the reduction of tea production in the area, where farmers who have been picking over 50 kilograms of tea in a day having to contend with picking less than 5 kilograms. KTDA Zone 6 National Board member Enos Njeru, who visited the farms to assess the situation, say the situation is dire as the drying up of the tea means low earning for the farmer.
Athirika sana na kiangazi kama mnavyoona kwa mashamba yetu, majani imekauka kabisa, na hiki ni kiangazi kimeendelea kwa muda mrefu na hatujui sasa itafika mpaka wapi. Tunahofia wakati tulisikia mpaka kwa watabiri wa hali ya hewa wakisema tutaendelea na kiangazi kwa muda mrefu, lakini tunaomba Mola aweze kusikia maombi yetu yenye tunaomba tukililia mvua. Kama saa hii tumekuwa tukichuna tangu asubuhi, sijafikisha kilo 3. Nimechuna zaidi ya mistari kama 5 6, na saa hii hata sijafikisha kilo inaonekana. So ni sababu ya ukavu ama ukame ulioko mpaka kwa mito yetu hakuna maji, maji imekauka. Ile kitu tunahofia sana ni ya kwamba sisi kama wakulima tuko mpaka na maroon kwa bank, na hiyo maroon tulichukua kulingana na zile kilo mtu alikuwa nazo. Mbeleni kabla kiangazi inje, mwenye alikuwa na kilo ya mwaka kama 10,000, saa hii tumefikisha.